الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، Awali ya yote tuhimizane as-sawmu tatawwu, saumu za suna na siku zilizopendelewa kufunga na siku zilizokatazwa kufunga. Miongoni mwa siku ambazo zimehimizwa tufunge ni siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis na Ayyamil Bidh na yale masiku meupe 13, 14, 15, lakini pia na saumu ya Arafa, lakini pia na saumu ya Ashura. Bimashiati llahi subhana fahuwa subhana, laalla Jumapili ikawa ni siku ya Ashura, ni somo ambayo ofa yake unadilitiwa madhambi ya mwaka mzima. Kwa hiyo waliowafikiwa wafunge. Na siku ambazo ni katazo kufunga, siku ya Idi kubwa na Idi ndogo. Na siku iliyokatazwa kufunga ni siku ya Jumamosi ama siku ya Jumapili, kwa sababu ni siku za Idul Mushrikina, ni siku za sikukuu za washirikina. Lakini pia na siku ya Aljumaa, Ijumaa peke yake, labda iwe yaumun qablahu wa yaumun ba'dahu, siku kabla na siku baada. Kwa hiyo tambihi itosheleze insha Allah. La pili, naomba niseme bismillahi wa ala barakatillah. Kuna kiazi pori hiki ambacho kiazi pori hichi ndio hichi unachokiona mbele yako. Kiazi hichi ni tiba moja ajib sana, ajib ajab. Nafunga funga macho si kwanza ni kichungu, kilikuwa ndani ya friji, ndani ya freezer, barafu twa kiazi pori. Mmea huu ukiula unatoa sumu zote mwili mzima, na sisi tunazo sumu mwilini, carbon dioxide zimekuwa ni nyingi. Mmea ukiuchukua lile jani, ukilikata lile jani, ukiliingiza kwenye maji, kuna kama mapovu kwa chini, zile ni pua za mnyama, sawa? Zile pua zinaitwa stomata kitaalamu. Mnyama mmea, sisi tukipumua tunavuta oksijeni, hewa mzuri, tunatoa carbon dioxide. Sasa ile carbon dioxide, so viumbe hutegemeana. Mnyama unachukua kupitia pua zake nyingine, unaingizwa mpaka sehemu inaitwa stigma, unaingizwa mpaka kwenye ovule, sehemu za uke za mmea, inatengeneza mambo yake, afu baadaye inatoa oksijeni kupitia pua zinaitwa stomata. Sasa ile oksijeni inatusababisha sisi tunapata hewa nzuri. Sasa tunavuta mamoshi ya viwanda mengi, tunapumuliana, tunakula mambo ya macholesterol, macarbon mengi, maacid mengi. The end, miili yetu imekuwa ina sumu, na mwili ukiwa una sumu, hisia katika mwili zinakufa. Kunusa kunapungua, kuona mbali kunapungua, kusikia kunapungua, kupata numb. Ukisema numb kitaalamu ni ganzi, lakini ukisema numbness ni ya ganzi ilo iliyosababisha. Kwa hiyo tuna numbness nyingi sana. Kwa hiyo sisi ni manumb, ganzi miguuni, ganzi kwenye ulimi, kwa sababu mapoison, masumuma mengi yamejaa. Na mwili ukiwa una sumu, Hata ukisikia dawa inafaa, wewe ukiitumia haikufai. So mwili wako tayari umeathirika na sumu. Hichi kiazi poli amazing sana hiki. Yaani ukila kama hili hapa, mashallah, sumu zinaisha mwilini na unahisi, yani unajifili. Hata kama una makunyanzi makunyanzi usoni yanapungua. Kiazi hichi, yule mtu ambaye amegongwa na nyoka porini, kupe chuma, yule ambaye amegongwa na nyoka porini, basi huambiwa achimbue kiazi hichi yale kwa haraka, basi ile sumu ya nyoka au nge yote inaondoka. So unajua ukiumwa na nge ana tabia maumivu hayaachi mpaka ule muda aliokugonga ufike. Kama kakugonga saa 4 asubuhi utaumwa mpaka saa 4 usiku na unahisi unakufa au tandu. Sasa ukila kiazi kama hichi safi. Sasa kiazi kama hichi kimeonekana kinatibu sukari kwa kasi sana, imeenda juu, inatibiwa haraka sana kwa sababu kinatibia kongosho. Kongosho imekufa, imejaa sumu kama zote. Tupo pamoja? Kwa hiyo mtu akila akienda mpaka kwa kongosho anakuwa safi. Sasa dawa hii tumeitengeneza kwa ajili ya watu wenye matatizo ya sukari. Mtu akiwa na sukari, kusinzia, kukojoa mara kwa mara, kama ni baba, nguvu za kiume kupoteza. Baadhi ya vyakula ni hatari kwake, saa nyingine anaishiwa na nguvu, analegea. Tumemwekea hii dawa, tumeichuja, tumeitwanga, imekaa katika mfumo huu hapa. Kuongeze. Sasa imekaa humu, akinywa inatibu lile kongosho. Ikiwa inatoa sumu ya nyoka, vipi kwenye kongosho? Kwa hiyo mtu yoyote lazima apate results, lazima alete feedback nzuri akitumia nini hii dawa, isipokuwa kwa kukomesha sukari. Tumesema mtu mwenye matatizo ya sukari atumie hizi mbili, hata kama ni sukari ya kiukoo, inshallah atapoa. Hii ni dozi kamili kwa ndugu yetu ambaye ana matatizo ya sukari. Chupa ya kwanza anywe, chupa ya pili inshallah. Si hatusemi atatumia kila saa, ila tunasema akitumia hizi kwa uwezo wa Allah anaweza akaachana na sukari kabisa, akawa mzima biidhnillahi alkarim.
Majani na meza. Majani na meza.
Ukiamua unaweza ukameza basi. Dawa nzuri sana hii. Hii ni dawa nzuri nzuri fauka alqiyas. Wakati huo huo.